Leo tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, nafurahi kwamba tumekamilisha utiaji saini wa makubaliano na kampuni ya Suma JKT, kampuni ya ujenzi ambayo itafanya kazi ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vyetu vya mazoezi. Tunajenga na kukarabati viwanja takriban vitano hapa Dar es Salaam, viwanja ambavyo vitatumika kwa ajili ya mashindano ya kandanda barani Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN, ambayo yataanza tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025. Na kituo cha Dar es Salaam ni kituo kimojawapo, lakini pia viwanja hivi vya mazoezi vinavyojengwa na kukarabatiwa pia vitatumika katika mashindano ya AFCON mwaka 2027. Vinajengwa na kukarabatiwa kwa kuzingatia viwango vya shirikisho la kandanda barani Afrika CAF. Tulikuwa na makubaliano ya awali na kampuni ya Suma JKT, kampuni ya ujenzi ilishaanza ukarabati wa hivi viwanja. Naomba hili lijulikane vizuri, walishaanza. Lakini leo tulikuwa tunakamilisha kwa sababu tulitakiwa kazi tuianze hata kabla hatujakamilisha mpaka mwisho kwenye hatua za kimkataba. Leo tulikuwa tunakamilisha tu, lakini kazi ilishaanza. Mkataba wetu ni wa siku 120, yani miezi mitatu. Watatakiwa watukabidhi viwanja vikiwa tayari katika kipindi hicho. Tunakarabati ama kuboresha uwanja wa Meja General Isamuhyo. Tunauongezea tu ubora kidogo, ni almost huko sawa sawa, lakini tunaongezea kidogo kuzingatia viwango vya CAF. Lakini pia tunauboresha uwanja wa Gymkhana ule unaotumika sasa, na wenyewe ni kuboresha kidogo. Tutauboresha pia kidogo uwanja wa Law School, ile shule ya sheria, na wenyewe ni kuuboresha ufikie viwango. Lakini tutafanya ujenzi wa viwanja vya mazoezi. Tunafanya pale Leaders Club, tutafanya Gymkhana hapa jirani na Aga Khan, pale pale pembeni ya ule uwanja uliopo, tunajenga uwanja mpya wa mazoezi. Lakini pia tutajenga Farasi, uwanja pia mpya wa mazoezi. Pia tuna uwanja wa Tildo. Sasa vingine, ujenzi huu wote utakuwa una mambo mawili. Kuna ujenzi ambao utafanyika wa kuboresha viwanja, ndio vile vitatu nilivyowatajia, lakini kuna ujenzi ambao utajengwa mpaka majukwaa ya watazamaji. Sasa kinachofanyika ni nini kwenye ujenzi na ukarabati huu? Kwanza tunajenga pitch, maeneo yale ya kuchezea. Lakini pia kwa Leaders Club, Gymkhana na Farasi tutajenga na majukwaa ya angalau watazamaji 2000, kwa sababu tunataka viwanja hivi vitumike mwaka 2025 kwenye CHAN, lakini mpaka 2027. Na niwadokeze tu pia tumeshaanza kunyatia nyatia, tunafukuzia kuwa wenyeji wa All African Games, yale mashindano ya Afrika. Kwa hiyo ni viwanja hivi ndio vitatumika. Kwa hiyo vyote hivi tunavikarabati. Kwa hiyo tunatengeneza pitch, lakini tutatengeneza vile vyumba vya kubadilishia nguo, changing rooms, kulingana na viwango vya CAF. Tutaweka taa kwenye viwanja vyote, tunaweka taa ili mazoezi yaweze kufanyika usiku na mchana. Lakini kitu kingine tutaweka sasa zile njia za kupitisha maji ili kusiwe kuna tuama, na kupanda nyasi halisi, kwa sababu viwanja hivi kulingana na viwango vya CAF vinahitaji nyasi halisi. Tumechagua kampuni ya ujenzi ya Suma JKT kwa sababu tunafahamu wana uwezo wa kufanya kazi usiku na mchana, kwa sababu muda ni mfupi na tunahitaji tufanye hii kazi kwa operation. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 8 za kuanzia kazi ianze haraka iwezekanavyo ili iweze kukamilika ndani ya muda. Hatutaki tufike mahali ambapo CAF watatutilia mashaka na kutaka kutunyang'anya mashindano. Hatutaweza. Tayari tumeshakamilisha ukarabati wa Benjamin Mkapa kwa sehemu kubwa, tuko zaidi ya asilimia 65, tunakwenda 70. Kazi zilizobaki ni za kufunga funga vifaa vidogo ambavyo vimeshafika, viko bandarini kwa sehemu kubwa. Tutabakiza kazi kubwa ya kufunga viti ambavyo vitakuja kwa makundi. Kundi la kwanza litakuja mwezi huu wa 11, kundi jingine litakuja mwezi wa 12, na mwezi wa kwanza au wa pili tutamalizia kundi la viti vilivyobaki vyote 60,000 tufunge kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Hii kazi ya kufunga ndani ya muda mfupi itakuwa imeshatufikisha asilimia 100 ya ukarabati na uwanja wetu utakuwa uko vizuri kabisa. Lakini kazi inaendelea Arusha ya ujenzi wa uwanja mpya wa Arusha. Tumeshafika zaidi ya asilimia 7. Mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana, anatakiwa atukabidhi uwanja mwezi April mwaka 2026, na tumeridhishwa sana na kasi yake na jinsi mambo yanavyokwenda. Nilikuwa huko siku 4 zilizopita, kwa kweli pale hapapoi, panachemka kweli kweli. Na nitoe wito kwa vijana wenzetu walioko Arusha wanaofanya kazi, tufanye kazi kama mradi wetu sisi kama nchi kwa mapenzi makubwa. Tunapita kwenye historia ambayo watu wengi hawakuwahi kupita. Maanake hebu fikirieni, tangu tumejenga Benjamin Mkapa mwaka 2007 ndio tunajenga leo uwanja wa Arusha, uwanja mkubwa wenye viwango vya hali ya juu.
Lakini pia tunakamilisha maandalizi ya mwisho na mkandarasi na mshauri elekezi kwa ajili ya uwanja wa Dodoma. Muda wote na wenyewe kazi ya ujenzi itaanza. Sasa kwa Dar es Salaam tunajenga viwanja vya mazoezi vitano, tutajenga viwanja vingine vitano vya mazoezi Arusha, na tutahitaji viwanja vingine vitano vya mazoezi Dodoma. Hayo ndio maandalizi ya Tanzania kuelekea CHAN na AFCON. Kawaambieni wa Tanzania kwamba tuko tayari. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha za Arusha, ametoa fedha za mazoezi. Kilichobaki ni kazi, na tumewapa Suma JKT kampuni ya ujenzi kwa sababu tunajua hawa wanaweza kufanya kazi kwa pressure na wakamaliza kazi kwa wakati. Asanteni sana.